Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya 16 ya mwezi huu wa kwanza wa mwaka Bwana wetu Yesu Kristo 2024. Tuko katika siku ya wiki ya siku ya Bwana ya pili ya Ufunuo, na ninayo furaha kubwa kuwakaribisheni nyote asubuhi ya leo kwa ajili ya maombi. Ni muhimu tukakumbuka kumtukuza Mungu katika sala, tukaanza siku yetu katika maombi. Basi na tuombe. Bwana Yesu, wewe uliye mkombozi wa ulimwengu, wewe ambaye ulikamilisha nia ya Mungu tunaiona katika maandiko yako matakatifu kuanzia mwanzo hata mwisho, wewe uliye Alfa na Omega, nakushukuru sana kwa sababu si kwa uwezo wetu wala kwa namna yoyote ambayo tungeweza kuifanya tumeiona siku hii. Bwana Yesu, asante. Nakushukuru kwa kuwa umetupatia siku mpya. Lakini Mungu, tunahitaji kujua mambo yanayotupasa kuyatenda katika siku hii. Tunahitaji uongozi wa Roho wako Mtakatifu ili kila jambo tutakalolitenda lifanane na mapenzi yako. Tunahitaji Mungu ulinzi wako. Tunahitaji Mungu uongozi wako. Katika jina la Yesu Kristo aliyemwaga damu yake pale msalabani, aliyemwaga kwa ajili ya kafara iliyo kuu kuliko kafara zote, tunakusihi Bwana, nguvu zote za shetani ambazo zinataka kuharibu siku hii ya leo kwa namna yoyote ile zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za mawakala wa shetani ambao wanakuja kuharibu siku hii zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunajua Bwana, tukiwa na wewe tuna uwezo wa kutamka kuwa tuko salama. Salama yetu ni katika wewe Yesu Kristo. Na tunatamka usalama wetu siku ya leo. Na tunatamka ulinzi wako siku ya leo. Na tunatamka uokovu wako siku ya leo. Na tunatamka jinsi Mungu unavyoenda kuendelea kututunza siku hii ya leo. Yule anayekwenda kazini, yule ambaye yuko nyumbani, yule ambaye anafanya shughuli mbalimbali za biashara, za kazi, katika serikali, katika biashara, katika shule, watoto wanapokwenda, Mungu usituache. Katika kanisa ambalo tunakuhudumia Mungu, ambako watoto wako wanakuja kukuabudu, usitupungukie uwepo wako Mungu. Naomba uwepo wako ukapatikane kila mahali ili tusishindwe, ili shetani ashindwe, ili Mungu ukainuliwe. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, tukiamini ya kuwa Mungu unaenda kutenda. Amen. Wapendwa, asanteni sana kwa kuwa tumekuwa na siku nyingine tena ya leo. Na asubuhi ya leo natamani sana kusoma Injili ya Marko Mtakatifu katika sura ile ya 3, tunaanza na aya ile ya kwanza. Nataka kusoma habari hii kwa sababu yako mambo ambayo tunaweza tukajifunza kutokana na mafundisho yaliyotukia katika uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo hapa ulimwenguni. Neno la Mungu linasema katika Injili ya Marko sura ile ya 3, akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali kutenda mabaya?
Ni halali, akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Hilo ndilo neno la Bwana. Nimevutwa kusema juu ya neno hili kwa sababu ya mistari kadhaa. Neno lote na habari hii yote ina mafundisho makubwa sana sana kwetu, lakini ninatamani kusema mistari kadhaa. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya? Na hilo ni jambo moja, lakini kuna neno kubwa ambalo linashabihiana na hilo swali la Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba ni halali mtu kutenda mema au kutenda mabaya. Sasa kinachonivuta tafakari juu ya hilo ni mistari ile inayofuata. Anasema hivi kwamba wale watu aliokuwa akiongea nao, aliosema nao juu ya jambo hilo, walinyamaza. Yeye Yesu Kristo aliwakazia macho akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Na hilo ndio neno ambalo nataka asubuhi ya leo tulitafakari, kwamba Yesu Kristo alikaza macho kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Mpendwa, habari ya ugumu wa mioyo ni habari kubwa ambayo nilitamani asubuhi ya leo tuitafakari, kwa sababu yawezekana kabisa siku hii ya leo kuna jambo ambalo unakomaa nalo, kuna dhambi ambayo unaishikilia kwa sababu ya ugumu wa moyo, kwamba kuna jambo ambalo hutaki kuliachilia, kuna hasira, kuna ukaidi, kuna jambo ambalo linakupelekea kukomaa katika dhambi, unatamani kurudi na kurudi. Hilo sio la kwako. Yesu, neno la Mungu linasema katika hii habari niliyoisema, anaona huzuni. Neno la Mungu linasema akawakazia macho pande zote kwa hasira. Yesu Kristo anapata hasira. Kwa nini? Anasema akiona huzuni, anahuzunika kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Yesu Kristo anapata hasira, anakasirika, anaona huzuni. Unamhuzunisha Yesu Kristo juu ya jambo gani katika maisha yako siku ya leo? Unamhuzunisha Yesu Kristo juu ya jambo gani asubuhi ya leo? Natamani tutafute jambo ambalo linamtia Yesu hasira katika maisha yetu. Tulitafute hilo. Ukengeufu gani? Rushwa. Ukengeufu gani? Hasira. Ukengeufu gani? Kushindwa kuishi kwa uaminifu katika ndoa. Kwamba asubuhi ya leo Umetoka nyumbani, unajua kwamba usiku haukuwa salama kwa sababu ya mambo ambayo unayafanya nje ya ndoa. Ukengeufu gani? Kazini kuna bahasha ambazo zinapita, unajua sio halali. Ukengeufu gani? Yesu anasema anaona huzuni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ugumu ulionao. Kwa nini usiache hilo ubadilike? Unashindaje kubadilika? Unashindaje kuliacha? Najua haiwezekani kwa namna ya kibinadamu, lakini tukimkaribisha Yesu, huyu anayeona huzuni, ipo namna tunaweza kubadilika. Mimi ninaombea siku hii ya leo iwe siku ya kufanya maamuzi, iwe siku ya kufanya maamuzi. Fanya maamuzi kuhusu nyumba ndogo, fanya maamuzi kuhusu ulevi, fanya maamuzi kuhusu rushwa, fanya maamuzi hata kama ndio unadhania kwamba huwezi kusurvive bila kupokea bahasha hii na hii na kufanya miundombinu. Achana na hiyo, kwa sababu haikubariki wala haikubaliki mbele za Mungu. Mungu atusaidie ili tuwe na siku ambayo hatutamhuzunisha Yesu Kristo, siku ambayo tutafanya mabadiliko, siku ambayo sio sheria itakayotufanya tuamue, lakini imani yetu katika Kristo, utiifu wetu kwa Mungu, amri za Mungu tunazozishika katika mioyo yetu, na jinsi ambavyo Mungu anatukumbusha kwa neno lake kuishi kwa maadili na sio ukengeufu. Bwana awabariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.